Naam Sheikh, ndugu yetu mwingine anauliza, anasema assalamu alaikum, mwanamke aliyejihuluhu kutokana na uwezo mdogo wa mume wa kiwiliwili au wa kimapato, je, mume hiyo hali ikibadilika anaweza kurudi kumuoa tena huyo mwanamke?
Naam. Naam, swali zuri. Amejihuluu kutokana na sababu ya uwezo mdogo wa mwanaume wa kihuduma ya kula au ya kitandani, akajihuluu. Anaweza akamrejelea. Hii ni faida ichukue. Swali zuri. Faida ni hii, katika tofauti ya kujihuluu na talaka ni kwamba talaka zikiwa tatu hauruhusiwi kuoana na ule mwanaume mpaka uolewe na mwingine, lakini kujihuluu sio hivyo. Unaweza kujihuluu hata mara 100 ukamrejelea. Unaweza kujihuluu mara kwanza ukamrejelea, ukaona mambo hayajaboreka, ukajihuluu mara pili ukamrejelea, amekuja ukakutana sio kweli, ukamrudia mara tatu, alikwambia mara tatu kama amekula kula mitishamba, ukakutana mambo bado yangaliki vile hivyo, ukajihuluu mara nne, ukajihuluu mara tano, inawezekana ukajihuluu hata mara 100 ukamrudilia mwanaume. Lakini hii kusema mimi hivi so nahamasisha wanawake wajihuluu, sihamasishi. Nataka kutoa hukumu ya sheria kama kujihuluu haina idadi, inaweza ikazidi hata mara tatu. Na
Ana maswali mawili. La kwanza anasema, unasema kama mwanamke akiomba kuolewa aolewe. Je, akikutokea kuja kukuuliza wewe kumuoa na wewe humjui, utamuoa vipi na wewe humjui? Au anauliza, je, ilishawahi kukutokea wewe, kuna mtu alishawahi kukuomba umuoe ukamuoa ukamstiri? Swali la pili anasema anataka kumuoza mtoto wake wa kike, lakini
swali la kwanza cha nivue kwanza kofia kwanza.
naam,
Endelea.
swali la pili anasema anataka kumuoza mtoto wake wa kike, lakini haishi na baba yake, anaishi na baba mlezi. Baba yake hamsaidii, hamhudumii, wala hajui penye yuko, wala hajawahi kumsaidia. Kwa hiyo imefikia anataka kumuoza. Je, ni lazima kwake kumtaarifu baba yake ama majukumu yote anaweza kumpa baba yake mlezi?
Sawa, maswali mazuri. Tuanze hilo la kwanza aliyouliza. Je, mwanamke akimuomba mtu amuoe atamuoa aje na yeye amjui? Jibu ni kwamba amjue. Jibu ni kwamba amjue. Si kama tu kawaida ukitaka kuoa, siku wakati unaweza kumuona binti fulani ukampenda, ukataka kwenda kumchumbia, ukataka kwenda kumuoa, si utaulizia. Na hii ni dosari inapatikana kwenye ndoa nyingi za leo, dosari kubwa Sheikh. Kama ndoa nyingi za leo zinasunda, kama ndoa nyingi za leo zinavunjika, kama ndoa nyingi za leo zina migogoro, katika sababu kuu ni katika uchumba watu wametanguliza mapenzi ya upofu mbele ya mapenzi ya uhakika. Unajua mapenzi ya uhakika? Mapenzi ya uhakika ni kupenda unachokijua, sio kujua unachokipenda. Ndio mapenzi ya uhakika Sheikh. Yaani maanake namaanisha hivi, unapojiliwa na mtu akuoe, inabidi uchunguze vitu viwili anavyo. Maanake sio utizame tu ule uzuri wake wa uwinje ufana mpenda. Kuna uzuri mwingine wa muhimu ambao ni wa kwenye roho, ndio muhimu kweli kuliko hata mtu kuwa mtanashati, mtu kuliko kuwa homeboy bogar, au ule wa roho. Idha atakum man tardaw dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, qalahu nabii sallallahu alaihi wasallam, atakapokujieni mtu ambaye mnaridhia dini yake na tabia, dini na tabia, Fazawijuhu, muozesheni, muozeni huyo. Manake ukijiliwa na mtu anataka kukuchumbia, inabidi ujue tabia yake na dini yake. Utamjua vipi? Havingoji vitu virefu kama vitu vya makafiri eti tujuane kwanza mwaka mzima kwenye uchumba. Hamna hayo mambo kwenye Uislamu, hamna. Ni vitu vyepesi, muda mdogo sana. Mpaka mwanamke mmoja anashtakia katika mgogoro wake wa uchumba wake, anaambia Sheikh, unajua tatizo penye ipo ni huyu kutafutiana, huyu hakunipendaga, walimtafutia. Hapana, mwanamke cha kudanganyika Sheikh, si pako ndoa za watu wametafutana Sheikh, wakapendana mapenzi makubwa, lakini siku wamechukiana, unawashangaa wewe mwenyewe. Mpaka mtu anakwambia bana, huyu mume wangu hapo kwenye mwanzo mwanzo wa mapenzi, huyu mume wangu huyu, bwana, yani Sheikh, mwanzo wa mapenzi ndio inakuwaga hivi. Yani naona kama ni kitu kwenye mwili wangu kilipunguka, sasa yeye ndio anakuja kukiongeza. Yani maana yake ni kitu kimetoka kwenye mwili wangu, yeye ndio sasa nimekuja kukamilika kwenye mwili wangu. Lakini siku ya kuchukiana yote anayasahau. Huyu mwanaume ndio nilikuwa natafuta mwanaume wa hivi hivi, nimepata mume hivi hivi, sifa ni hizi hizi. Siku mambo yakicheza tena, kana kwamba sio yeye. Sawa. Kwa hiyo si mpaka utafutiwe, si mpaka ujitafutie mwenyewe. Zipo njia za kumjua mtu mwema, au mwanamke au mwanaume, za wepesi, za muda mdogo. Ni mbili tu, sio nyingi. Zihifadhi. Ya kwanza ni kwa mwanamke na mwanaume, zihifadhi. Ya kwanza kumshaurisha Allah. Naomba dakika, wala haiombi hata dakika hata nyingi. Alikuja mtu kuchumbia tu, unaamka usiku ndio bora zaidi, unatawaza, unakomoa rakaa zako mbili, sio nyingi, asichukui dakika 10. Ukitaka rakaa ya kwanza alhamdu na kul ya ayyuhal kafirun, rakaa ya pili alhamdu na kul huwallahu ahad, kisha kwenye sijida na baada ya swala mwambie ya Allah, ya Rabbi inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratik fa innaka ta'lam wa la a'lamu wa taqdiru wa la aqdiru wa anta 'allamul ghuyub Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amr, unamtaja yule mtu wako. Allahumma in kunta ta'lam anna fulana, ikiwa ni mwanamke, au anna fulani, ikiwa ni mwanaume, khairan li fi dini wa maashi wa aqibatu amri wa ajilihi wa ajilihi faqdurhu li wa yassirhu li. Sikia dua hiyo, ndio dua ya istikhara ya kumshaurisha Allah. Jabir alipokea hii dua anakwambia hivi, sahaba Mtume mmoja anasema hii dua Mtume alikuwa anatufundisha kama jinsi anatufundisha sura ya Qur'an, kama jinsi anatufundisha suratul Fatiha. Kuna Muislamu, kila Muislamu anajua suratul Fatiha, yaani maana yake saa yote unasali na hii dua kila Muislamu anastahili ya aiandike mkiswahili, isikilize na maneno mazuri. E Allah, na kuchagulisha kwa elimu yako. E Allah, na kuomba unipangie kwa mpangilio wako uliokuwa mzuri. Kwani wewe Allah si unaweza, mimi sina uwezo? E Allah, wewe unajua mimi sijui. Anza kwa mtu wengi wake ni huyu, lakini wewe unamjua undani wake. Allah, wewe unajua kila kitu kilichojificha. E Allah, kama unamwona huyu jamaa alikuja kunichumbia au huyu mwanamke anataka kumchumbia, ni kheri kwangu, fayasiruhu li, ni kheri kwangu kwenye dini yangu na kwenye maisha yangu na hata kwenye mwisho wa umri wangu. Unaona? Na mwisho unatazama shaka, watu wengi wanaoanaga wanatazama tu mwanzo, amemtamani mwanamke au alimpenda mwanaume, wanaoana. Inabidi muone mtazikana, mtaendelea. E Allah, ikiwa kama huyu mtu mnaona kama kwenye dini yangu itakuwa ni kheri, maana atanisaidia dini yangu itaipeleka kwenye usalama. Atakusaidia mtu kwenye dini na wewe uko mwenyewe, haiwezekani. Unaendelea omba Allah tabaraka taala, E Allah, nirahisishie ikiwa kama atakuwa ni kheri kwenye dini yangu, kwenye maisha yangu na mwisho wa umri wangu, kama ni kheri kwangu, kama hatutaachanaga, e Allah nirahisishie na nipangie wewe kwangu. Kisha dua ikaendelea. Hilo la kwanza, njia ya kwanza. Njia ya pili, watafute watu wenye busara, watu ambao wanamjua Mungu, wanaomjua huyu mchumba wako mwanaume au mwanamke. Waulize shekhe, bwana, mbona unaonaje? Watatofautiana bila shaka, kuna wenye watamsifu na kuna wenye watamtusi, lakini tazama wale wenye kumsifu, tazama wacha Mungu wengi wanasemaje. Unachukua ile majority. Olewa shekhe, Ukiolewa umetimiza hivi vitu viwili hivi, umemchagulisha Allah na ukawashaurisha watu, ndio unaingia kwenye yale maneno ma nadima man istakhara wa ma khasira man istashara, au aks, hatojuta yule ambaye atakayemshaurisha Allah na hatokhasirika yule ambaye atakayewashaurisha watu. Ndoa imetimia. Tatizo la leo ni kwamba haya mambo tunayakhalifu kwenye uchumba. Mimi kuna mtu ananipigia simu ananiambia, shekhe, mimi nataka uniozeshe, nimepata mchumba. Utashangaa maswali yangu na majibu yake. Nikamwambia vizuri, sasa kwa nini mimi ndio nimuozeshe? Mimi ni mzaa. Unajua hataki wazazi wake wajue. Janga la kwanza hilo, hataki wazazi wake wajue. Janga la pili, sasa inakuwaje mpaka muoane? Swali hilo ni aje? Huyu mwanamke unamjua vipi? Wewe mpata vipi? Au unaona mwanamke ashaachika ndoa tatu. Sasa mimi nataka nioe ndoa za siri siri tu, watu wasijui. Unajua watu wa Swahili wanasema sana, unasikia majanga, maana yake anataka amuoe watu wasijue. Mwanamke ashaachika ndoa hizi tatu, wa kwanza sawa, wa kwanza atakuwa nimkosea, wa pili na wa tatu, vigumu shekhe. Ye mwenyewe huyu mwanaume ashaacha wanawake wawili. Niambie sasa, hii ndoa kweli inasimama vipi? Nimechoka. Yaani huyu mtu nimeongea naye dakika nyingi sana, niko namkenaisha haya kena hiki, namwambia, naambia mimi nataka tu ni ndoa tu. Kwa hiyo ndio maana ndoa nyingi zinakuwa na migogoro, ndoa nyingi zinafanya umri mdogo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye uchumba watu hawakurudi kwa Allah tabaraka taala. Sawa, hili swali lake lilikuwa na kipengele. Sheikh, wewe ushawahi kuambiliwa na mtu umuoe ukamuoa? Kwa kweli mimi naweza kusema kwamba kuambiliwa shagaambiliwa, lakini sasa sio lazima kila mwenye kukwambia umuoe umuoe, sio lazima. Hilo la kwanza lizingatiwe. Si lazima kila mwenye kukwambia nioe shehe lazima umuoe. Sawa. Mimi nawashukuru wanawake ambao walio kuniambia hivyo, lakini kutoa kwangu haina maana kwamba nimekhalifu maneno kunazungumza. Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mwanamke aliyemjia msikitini akamwomba Mtume nioe. Mtume alimtizamaga chini mpaka juu, akatazama chini mpaka juu. Imamu al-Bukhari anasema, tutafikia hiyo hadithi, fasawwaba wasaada, fasawwaba wasaada. Mtume yani akakodoa macho, akamtazama vizuri chini na juu. Maanake hapa sio kujiogotea ogotea Sheikh. Unatazama, Mtume akakaa kimya. Hii tunapata faida kwamba ikiwa mwanamke alijitolea mpaka akafikia hatua kuja kuambia umuoe, ni jihadi amefanya, sio jambo, ni jambo ambalo halipatikani mara nyingi kwa wanawake. Si juu lako wewe kumjeruhi, kumkataa, sikutaki ona wewe tumigutwa nasemaga migutwa mitete, tumigutwa mifagio, nitakupeleka wapi? Hapana, usimwambie hivyo. Mtume swalla salam alimuona yule mwanamke akumpenda, hakumwambia sikupendi wewe uko mbaya. Alikaa kimya. Yule mwanamke ilikuwa ni msikitini, Mtume akaa kimya, yule mwanamke kidogo akasikia haya, akarudi kukaa chini. Akarudi kukaa chini. Mtume akaendelea anatoa mawaidha, anazungumza, mwanamke akasimama tena. Labda Mtume amesahau. Mtume niowe. Mtume akamtizama, akakaa kimya. Mwanamke akarudi kukaa chini. Mara tatu tena Sheikh. Na watu, najua kuna wanawake wanasema hivi, huyu alikuwa ni mpungufu. Sio mpungufu, hao ni wamama imani Sheikh. Masahabiyat ambao Allah aliwachagua waishi na mtume wao na mtume wake. Na ndio maana Ibn Mas'ud anasema hivi, Allah ametizama roho za watu wote, akaona roho nzuri tahara ni roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akatizama roho za watu wote ambao wanastahili kuishi na hii roho tahara, akaona ni maswahaba, akawachagua. Kwa nini hakuchagua mimi na wewe tu ule wakati? Kwa nini wewe mwanamke unajifanya uko mkamilifu wa imani? Kwa nini hakuchagua uishi na mtume? Kwa Kwa nini alimchagua huyo? Maanake sio mpungufu, ni mama wa imani. Kwa kifupi tu, Mtume swalla salam alipokaa kimya, swahaba mmoja akamfahamu, likulli saqitatin laqita, kila chenye kutupwa kinachoogota. Wewe hupendi weusi, kuna wanajipendea weusi. Wewe hupendi wanene, kuna wanajipendea wanene. Hupendi wembamba, kuna wanajipendea wembamba. Ule swahaba akawa alimpenda ule mwanamke, akamwambia Mtume, niozeshe mimi. Mtume akamuozesha. Hiyo ni faida katika hadithi kwamba sio kila mtu ambaye atakwambia umuoe lazima umuoe, inabidi uchunguze baadhi ya mambo mengi. Kwa nini tunazungumza sasa haya mambo ya dini na tabia? Ni kwa sababu uchunguzi. Sasa kuja mtu anakwambia umuoe, lakini ukachunguza ukutana hayapo kwake haya hizo sifa. Ukimuoa sijui unataka kesho akuchoke aende akujihulu, baadaye tena aende kumuomba mtu mwingine amuoe. Sikutaumia, mshazaa watoto wenu. Unajua mshazaa watoto mkaachana, wewe mke na mume amwathiriki sana hata kidogo. Utaathirika tu, mwanaume utakuwa na stress kidogo alikuacha na nini, au mwanamke utakuwa na stress alikuacha, lakini wanaoumia ni hao watoto, Sheikh, wanahangaishwa. Watoto wanahitaji malezi ya wazazi wawili. Wallahi mimi kuna wakati unakutana, ona mfano, huu ni mfano wa wazazi wanaojua. Mtoto anapenda wazazi wake wote wawili. Kuna wakati akikimbilia kwa mzazi, mzazi mwanamke akimsumbua kidogo akamliza, anakimbilia wapi? Kwa baba. Kuna wakati akiwa kwa baba, baba akimsumbua anakimbilia wapi? Kwa mama, anamshtakia mama. Lakini sasa yuko na mmoja katika wawili, mateso. Kwa hiyo nadhani atakuwa anafahamu inshallah. Ama swali lake la pili, swali lake la pili la kuhusu umeishi kwa baba ambaye ni baba mlezi ama baba ambaye kakuzaa kakutupaga. Hili swali lishawahi kuja, lishawahi kunijia. Inavyodhihirika, wallahu aalam, baba yako mlezi, baba yako aliyekuzaa ndo ana haki. Baba yako aliyekuzaa ndio ana haki, hata kama hakukulea inabidi umfahamishe, yeye ndo akuozeshe, yeye ndo atoe mkono, kwa sababu yeye ndo msimamizi na wewe ulitoka kwenye mgongo wake. Hivyo ndio jinsi inavyodhihirika. Ama ule mlezi, mashaallah, Allah atamlipa thawabu, amefanya jambo lizuri, ametoa sadaka, na wewe muheshimu kama baba yako na mpe haki zake kama baba yako. Lakini yakiingia katika masala ya ibada, inabidi turudi kwa baba aliyekutoa kwenye mgongo wake. Wallahu a'lam.